Nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 9 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 12. Neno la Mungu nasema hivi: Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitwalieni konzi za majivu ya tanuni, kisha Musa na yarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao, nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri, nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri. Basi wakatwaa mavumbi ya tanuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyomwambia Musa. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Leo niko kwa msaada wa Mungu mwenyewe, ninataka kufundisha kwa habari ya pigo la sita ambalo ni pigo Mungu alifanya zamani zile za mfalme Farao, zamani za mtumishi wake Musa na Haruni kule Misri. Basi Mungu akusaidie uweze kuwa pamoja nami, usikie haya mapigo, ujue maana yake nini Mungu anafundisha kwa habari ya wanadamu zamani zetu hizi. Kama nilivyosema, ni nyakati za mwisho. Mungu anahubiri kwa habari ya nyakati za mwisho. Mungu anahubiri kwa habari ya wanadamu nyakati za mwisho. Mambo gani yatatokea na mambo gani yatawapata, hasa wale ambao hawamwamini Yesu Kristo, wale ambao hawamchi Mungu kwa Yesu Kristo. Haya mambo ndivyo yatakavyowapata. Pigo la tano, Mungu alileta tauni, na ndivyo tunavyoona magonjwa ulimwenguni, kwa sababu wanadamu wamemwacha Mungu. Na pigo la sita linafanana na hiyo pigo la tauni. Pigo la sita linafanana na pigo la tano pia. Mungu anamwambia Musa, chukua konzi ya majivu ya tanuni katika tanuru, chukua hiyo konzi ya majivu uende mbele ya Farao umwambie, waache watu wangu waende wakanitumikie, waache watu wangu wanitumikie mimi. Na kama hutaki kuwaacha, basi chukua hii konzi ya majivu uyarushe juu, yatakuwa majivu membamba, nayo yatageuka kuwa majipu kwa wana wa Misri. Wana wa Misri watapatwa na majipu makubwa makubwa, nayo yatakuwa ya kutumbuka hadi kwa wanyama wao. Ufanye hivi. Ndivyo Musa na Haruni walivyoenda kwa Farao, wakasema neno la Mungu, waache watu wa Mungu waende wakamtumikie Bwana. Na yeye alipokuwa mgumu, wakachukua konzi ya majivu ya tanuni wakayarusha juu, yakageuka kuwa majipu, majipu kwa wana wa Misri wote, majipu kwa wana wa Misri wote na kwa wanyama pia. Lakini Farao alikuwa mgumu kama Mungu alivyomwambia Musa.
kwamba nimeufanya moyo wake uwe mgumu ili nipate kuonyesha mapigo yangu kwa ulimwengu, ili dunia yote ije ijue mimi peke yake ni Mungu, hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Kwa hiyo Farao amefanywa kuwa na moyo mgumu ili Mungu apate kutimiza mapenzi yake kwa yeye, kwa ajili ya ulimwengu, wanadamu wote. Kwa hiyo mtu asifikirie kwamba Mungu alikuwa anampiga Farao, bali Mungu anafikisha ujumbe kwa ulimwengu kupitia Farao. Mungu anapaza sauti yake kupitia mapigo 10 haya kwa ulimwengu, kwa wanadamu, lakini kupitia Farao, kwamba watu waelewe mafumbo ya Mungu na siri ya Mungu, nini Mungu anataka na nini Mungu hataki, ili kuokoa roho za wanadamu wote. Watu wengi wanaweza kufikiri Mungu alikuwa anampiga Farao, lakini Mungu anasema nimemfanya moyo wake uwe mgumu ili nipate kuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Kama angetaka kumwangamiza Farao, basi angemwangamiza kwa pigo moja tu. Lakini kwa nini mapigo 10? Mungu anafikisha ujumbe kwetu kupitia Farao. Nini maana yake? Kwa nini Mungu anasema chukua konzi ya majivu ya tanuri? Kama unavyojua, Farao anawakilisha kama mpinga Kristo, na Wamisri ndio watu waliokuwa upande wa huyu mpinga Kristo, hawataki kumcha Mungu. Kwa hiyo majivu ya tanuni maana yake nini? Kwa sababu majivu ya tanuni hii maana yake nini? Ni majivu yaliyopatikana kwa ajili ya moto, yaliyotokana na moto. Wote tunajua majivu yanatokana na moto, tena moto katika tanuru. Haya majivu yanawakilisha ni kivuli, sura yenyewe yanawakilisha mateso, maumivu, mateso makubwa, maumivu makubwa. Kwa hiyo majivu kugeuka kuwa majipu, hii inamaanisha ni namna gani watu watateseka kwa maumivu makali. Sio kwamba ulimwengu wote watakuwa na majipu ya kawaida kama tunavyojua. Hapana, Mungu ametumia majipu kuonyesha ni namna gani ulimwengu utapitia mateso makubwa na maumivu makubwa, kwa sababu wamemwacha Mungu, kwamba Mungu atawapiga kwa maumivu makali, atawapiga kwa mateso makali, kwa sababu majivu ya tanuni hii inamaanisha ni moto. Moto katika maandiko matakatifu unawakilisha mateso. Ndiyo maana sadaka ya kuteketezwa, kwamba nitoleeni sadaka ya kuteketezwa. Kwa nini ya kuteketezwa? Moto unawakilisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo majivu yanawakilisha maumivu na mateso watakayopata watu, kwa mfano mateso ya moto, kwa mfano wa mateso au maumivu ya hayo majipu. Jipu linauma sana. Kwa hiyo angalia haya majipu. Majipu haya yanakuja kuwapata wana wa Misri, wana wa Misri tu na wanyama wa wana wa Misri. Ni Wamisri tu ndio wanaokutwa na hayo majipu. Lakini Gosheni kwa wana wa Mungu, wana wa Israeli, hakuna majipu, hakuna maumivu, hakuna mateso. Kwa nini? Kila mtu aliyemwacha Mungu atapitia mateso makubwa, atapitia maumivu makubwa ndani ya moyo wake, kwa mfano wa majipu, kwa sababu wamemwacha Mungu. Hawataki kumcha Mungu, hawataki kulipokea neno la Mungu, hawamtaki Yesu Kristo. Sasa mateso yako kwao, ndani ya mioyo yao wanaungua kama moto, ndani ya mioyo yao wanayo mateso kwa mfano wa majipu. Mungu anatabiri kwa habari ya watu wote, wanadamu wote Watakaomwacha Mungu, hawamchi Mungu kwa Yesu Kristo, watapitia mateso na maumivu makali ulimwenguni kabla ya siku ile. Watateswa kwa sababu wamemwacha Kristo. Hawana amani, hawana amani, hawana furaha, hawana uzima, wamekosa kila kitu. Sasa wanapitia mateso makubwa. Ingawa ukiwaona kwa nje wanaonekana wamestawi, ingawa kwa nje ukionekana unasema hawa ni wacha Mungu, lakini hawana neno la Mungu. Kwa sababu hiyo wanapita katika mateso makali na maumivu makubwa ndani ya mioyo yao. Hata kwa mfano wa matajiri wako, Farao ni mtu tajiri mwenye nguvu, mwenye uwezo, ana fedha na mali, na wana wa Misri vile vile wana fedha na mali, matajiri wako huru, lakini uhuru wao umejaa maumivu na mateso makali ya majipu. Kwa hiyo kwa nje unawaona kama watu waliofanikiwa, lakini ndani ya mioyo yao wana maumivu makubwa. Misri wana kila kitu, wana fedha na mali, ni matajiri, lakini hawana Mungu, hawana uzima, ni watu waliolaaniwa. Kwa hiyo ingawa wana fedha na mali, lakini miili yao ina maumivu na mateso makubwa ya majipu. Hii ni unabii kusema kwamba nyakati za mwisho utawaona watu kana kwamba wamefanikiwa, wana utajiri, wana fedha na mali, wanaonekana wengine kama wanamcha Mungu, ni Wakristo wengine, lakini kwa sababu hawana neno la Mungu, hao watu ndani ya mioyo yao wana maumivu makubwa, kwa sababu hawana Kristo, wana hofu kubwa, wana mateso makubwa, lakini kwa nje ni kama watu waliofanikiwa, ni kama Farao, ni kama watumishi wa Farao, wamefanikiwa, wana kila kitu, lakini wana maumivu ya majipu, wana mateso makubwa, kwa sababu wanamwabudu shetani ibilisi, wanalitumaini giza. Mahubiri yao ni kutoka kuzimu, hawana neno la Mungu, wanamwabudu sanamu, wanategemea nguvu za giza, ibilisi, wanachanganya changanya, mara kidogo wanaitwa Wakristo, lakini nguvu za giza ndiyo tumaini lao. Wanasema ni wao ni Wakristo, lakini wanamwabudu shetani. Kwa mdomoni ni Wakristo, lakini ndani ya mioyo yao wanaye ibilisi shetani. Mafundisho yao ni ibilisi shetani, mafundisho ya dunia hii ya mkuu wa giza. Kwa hiyo kwa nje ni kama watu waliofanikiwa, lakini kwa ndani maumivu makali, mateso. Watu wote wako hivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua Mungu anatabiri kwa habari ya ulimwengu, ndivyo utakavyoishi kwa namna ya unafiki. Wana mateso makubwa, lakini wanajifariji. Wana maumivu makali, lakini wanajifariji. Amani ya kweli na furaha iko upande wa Gosheni kwa wale walio na Kristo ndani yao, hata kama ni maskini, hata kama kwa nje anaonekana ni mtu ovyo, hata kama kwa nje anaonekana ni maskini, mtumwa, lakini ndani ya moyo anayo amani ya kweli na furaha ya kweli kwa sababu ya Kristo anayeishi ndani ya mioyo. Tunaye Kristo. Kwa hiyo hatuna hofu, hatuna maumivu, tuna amani ndani ya mioyo yetu, tuna furaha, tuna utamu wa mbinguni. Kwa hiyo hata kama tunapitia dhiki ya dunia, lakini sisi hiyo dhiki si kitu kikubwa, kwa sababu tuna imani ya kweli, amani ya kweli. Lakini wao ni wakuu, wao ni matajiri, wao wanaonekana wamenona nje, lakini ndani roho zao zimekonda, zina maumivu mfano wa majipu. Wanaonekana wamefanikiwa nje, lakini ndani ya mioyo yao mateso makubwa, kwa sababu wamemkubali Ibilisi, shetani, mkuu wa kuzimu, mkuu wa dhambi, laana na mauti. Wanaumia, wamenyongea, wamekonda ile mbaya ndani ya mioyo yao, roho zao zina maumivu. Mungu anafunua hii siri tuijue. Anaonekana kunona nje, Ameonekana kufanikiwa nje, anaonekana ni tajiri nje, ndani ya moyo roho zao ni wagonjwa. Roho zao, mioyo yao, ndani yao wanapitia mateso kama moto wa kwenye tanuru. Roho zao ndani zinalia, hawana amani, mateso ni makubwa. Hivi ndivyo Mungu anavyotufunulia siri. Hawana amani hata kama wana fedha, wamenona nje, lakini ni watu wanaopitia mateso makubwa. Hawana Kristo ndani, hata kama wanaitwa Wakristo, hata kama wanajiita sisi tunamcha Kristo, kama hawana neno la Mungu la kweli, hawa watu hawanaga amani wala furaha. Roho zao zimekonda ile mbaya, kwa sababu wanapitia majipu makubwa makubwa yenye maumivu makubwa, mateso makubwa. Wanamwabudu shetani lile joka. Tusome mara moja, hivi ndivyo alivyosema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 2. Anasema kwa habari ya watu hawa ambao hawamwamini Yesu Kristo, wamemwasi Yesu Kristo, sasa wanapitia mambo magumu magumu makali ya maumivu, mateso makubwa. Yohana katika Ufunuo anasema, tusome mara moja. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 2 anasema, akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Hawa watu wenye chapa ya huyo mnyama, wanayemwabudu shetani bilisi, huyo joka, wanaoabudu sanamu, Mungu anasema, Mungu akamwamuru huyo malaika akakimimina kitasa, kukawa na jipu baya kwao. Sio kwa wana wa Mungu, sio kwa watakatifu, sio kwa Wakristo walio na Kristo ndani yao, hapana, bali majipu hayo ni kwa wale ambao wanaliabudu giza, wanamsujudia yule joka, wanaabudu mambo ya giza, wanafanya kila kitu giza, uchafu mtupu. Mungu ameghadhibika, sasa anawaletea majipu. Hawana amani kwa sababu wameikataa amani ya kweli Yesu Kristo. Hawana amani. Ndiyo, ukiwatazama, ninaongea na Wakristo ili watubu, wageuke, waliache giza, wasiwe Wakristo feki. Wanaitwa Wakristo lakini kidogo wako kwa waganga, wako kwa uchawi, wako katika giza. Wakristo lakini wanategemea nguvu za giza. Wakristo lakini wanategemea kuzimu. Wakristo lakini wanamiliki uchawi na uganga. Wakristo lakini mafundisho yao ni ya dunia hii, fedha na mali. Wakristo gani hawa? Watu hawa Mungu anasema ameachia majipu kwao. Kwa hiyo tukiwatazama kwa nje ni kana kwamba wana furaha sana, lakini si kweli. Watumwa wakubwa ndani ya mioyo yao hawana uhuru. Roho zao zinalia, mateso makubwa, majipu mabaya yamekuwa ndani ya roho zao, maumivu na mateso. Geuka. Ni lazima uwe na amani ya kweli kwa Yesu Kristo. Kama umemwona Mungu ni Mungu, kama umemwona Kristo ni mkombozi, kama umempenda Yesu Kristo aliyekukomboa akakufia msalabani, baki na Yesu Kristo. Usichanganye haya mambo mawili, usichanganye falme mbili, usichanganye nguvu mbili. Kama umempenda Kristo, basi uishi kwa nguvu ya uzima, kwa nguvu ya nuru. Usichanganye nguvu ya nuru na nguvu ya giza. Usichanganye Kristo na shetani. Usichanganye Kristo na huyo mnyama watu wanamsujudia. Kwa sababu gani? Wanataka utajiri. Mafundisho yao ni mambo ya dunia hii yaharibikayo, fedha na mali, majumba na magari, lakini wameiacha damu ya Kristo, wameliacha neno la Mungu. Sasa wanaabudu vitu vya ajabu. Mungu ameachia majipu kwao, na ndivyo inavyokuwa. Unaweza kusema majipu yako wapi? Majipu yako ndani ya mioyo yao, wanateseka kwa maumivu makubwa.
Hawako huru, hawana amani, hawana furaha, lakini mdomoni kwao ukiwaona kana kwamba wanatabasamu, roho zao zinalia usiku na mchana, mioyo yao ina maumivu, hawana hakika juu ya maisha yao, hawana hakika juu ya maisha yanayokuja. Wamechagua kuzimu, wamechagua giza, wamechagua kumtumikia shetani ibilisi na yule mnyama na yule nabii wa uongo. Sasa ndivyo wanavyokumbwa na mateso na maumivu ya majipu. Majipu ya roho wanayo ndani ya mioyo yao na ndani ya roho zao. Basi hii ni neema ya Mungu, anatujulisha. Ukimtafuta Yesu Kristo, ukiwa upande wa Yesu Kristo, amani na furaha na uzima na baraka iko juu yako. Lakini ukiabudu giza, ukimwabudu huyo mnyama, ukimwabudu huyo joka, ukifuata mafundisho ya kuzimu, wala sio mwili na damu ya Yesu Kristo, basi Mungu anasema hivi ndivyo itakavyokuwa kwao, wana mateso na maumivu ya milele, kuanzia na hapa duniani hata siku ya hukumu. Wao ni watu wa mateso na maumivu katika moto wa milele. Ndiyo maana akasema chukua majivu ya tanuru, kwamba huo ni moto. Moto unawaka ndani ya mioyo yao, maumivu ya moto yako ndani ya mioyo yao, hawana amani. Ndiyo maana maandiko nasema usipende, usiwatamani hao watu wanaofanikiwa, kwa sababu ni mtego wa maisha yao ya mauti ya milele. Kwa hiyo fedha sio uzima, fedha sio furaha. Fedha inayopatikana kwa nguvu za giza sio furaha, ni mateso makubwa wanayo. Utajiri unaopatikana kwa nguvu za giza ni mateso makubwa. Watu wanaweza kumwona amefanikiwa, lakini ndani ya mioyo yake yuko katika tanuri la moto. Ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake, anaishi katika tanuri la moto. Mkristo asiwe hivi, badilika. Unaweza ukatafuta utajiri, ndio unatafuta maisha, ndio, lakini kama unayatafuta kwa joka, kwa nguvu za giza, ujue umekwisha kuingia katika tanuri la moto. Moyo wako na roho yako haina amani, hata kama ukiekti nje kusema una amani, huna amani. Hata kama ukiekti una furaha, huna furaha, kwa sababu moyo unaungua moto, roho yako inaungua kwa maumivu makali ya majipu. Mpende Kristo, mwamini Kristo, ishi kwa Yesu Kristo. Hili ni pigo la sita Mungu anaonyesha. Mungu anaonyesha kwamba wapinga Kristo wana maumivu makali, wasiomwamini Yesu Kristo wana maumivu makali, wana mateso makali, maumivu ya majipu, majipu kama majipu ya kwenye tanuri la moto, maumivu ya kwenye moto. Ndivyo wanavyoumia, kwa sababu roho zao ziko katika mateso makubwa, moyo wao uko katika maumivu makubwa ya moto. Kuna faida gani hata ukiwa tajiri ukakosa amani na furaha ya milele na uzima wa milele? Hakuna faida, huo ni upumbavu. Kuna faida gani ukamiliki fedha na mali kutoka kwa Ibilisi kwa nguvu za uchawi, nguvu za giza, halafu ukamkosa Kristo aliyekuumba? Ni upuuzi. Badilika, rudi uwe upande wa Kristo, ishi Gosheni, ishi Gosheni, ulindwe na Mungu, utakuwa hai. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa usubiri neema ya kusikia pigo la saba na la nane na la tisa na la 10. Mungu atatujalia tuelewe kila kitu. Amen.